Bana, hii ni historia ambayo inasisimua sana na inastaajabisha sana. Ni baada ya kiongozi wa mji au meya kukasirishwa na Mungu kutoleta mvua katika mji wake kwa miaka miwili na kusababisha njaa. Akatoa kauli za kukufuru na matokeo yake mji ukapotea. Hii historia ni ya kweli kabisa ambayo ilitokea mji wa Las Castanas ambao upo Mexico, ulipoponzwa na mdomo wa kiongozi wake na kupotea kwa laana ya Mwenyezi Mungu. Ukitembea katika mji wa Chiapas nchini Mexico, lazima utakutana na historia ya kustaajabisha iliyowahi kutokea mwaka 1833 kuhusu mji mdogo wa Las Castanas uliopo ndani ya mji huo. Inaelezwa kuwa kwa miaka miwili mfululizo mji huo ambao kwa sasa haupo tena ulikuwa ukikabiliwa na ukame, mvua haikunyesha, hali iliyopelekea hali duni kwa wananchi. Licha ya watu kuomba na kusali, lakini bado mvua haikunyesha mpaka kiongozi wa mji huo kutoa matamko ya makasiriko kwa wananchi na kwa Mungu kama ifuatavyo. Namba 1, ikiwa ndani ya siku 8 kutoka tarehe husika mvua haitanyesha kwa wingi, hakuna mtu atakayeenda kwenye misa au kusali. Hiyo ilikuwa ni tamko ambalo lilimkwaza sana Mwenyezi Mungu la kwanza. Lakini tamko la pili alilotoa kiongozi huyo ni ikiwa ukame utachukua siku 8 zaidi, makanisa, nyumba za watawa na mahekali ya ibada yatachoma moto. Lakini tamko la tatu alilotoa kiongozi huyo ni kwamba iwapo mvua haitanyesha kwa muda wa siku 8 nyingine, makasisi, mapadri, masista, wacha Mungu na wanaojiona kuwa waadilifu watakatwa vichwa. Na aliongeza kusema kwamba na tutatoa mamlaka kwa wananchi kufanya kila aina ya dhambi ili kwamba muumba mkuu aelewe ni nani anayepaswa kushughulika naye kati ya kuleta mvua au kukataa dhambi. Historia hii imeandikwa kwamba baada ya tambo hizo za kiongozi huyo, ndani ya siku chache yalitokea mafuriko ambayo yaliua watu zaidi ya 100 katika mji huo, na kuanzia hapo walionusurika na kifo walihama. Lakini mwaka 1994 pia katika mji huo wa Chiapas kulitokea mapigano ya wenyewe kwa wenyewe na yalisababisha vifo vya watu 500. Lakini pia mwaka 1996 kulitokea mapigano yaliyosababisha zaidi ya vifo 500 vingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Mwenyezi Mungu alikilani au alilani ule mji na akaupoteza kabisa. Mpaka tunavyozungumza dakika hii ule mji haupo kabisa. Kwa hiyo tusimchezee Mungu wetu, Mwenyezi Mungu yupo na tumtumainie yeye. Endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili haya na mengine mengi uendelee kuyapata hapa hapa Udambwi Media. Karibu na asante.